Hili bomba linalojengwa kutoka Hoima hadi Tanga lenye urefu wa kilomita 1445 kuliko bomba lolote duniani lenye teknolojia ya sasa ya kusafirisha mafuta yakiwa kwenye joto, wanaita the longest heated pipeline in the world. Sehemu kubwa ya bomba hili kilomita 1115 zitakuwa upande wa Tanzania na zitakazobaki kilomita 330 upande wa Uganda. Kwa hiyo kilomita 1115 ziko upande wa Tanzania, kilomita 330 ziko Uganda. Mnaweza mkaona umuhimu wa bomba hili katika ustawi na uchumi wa nchi hizi zote mbili. Kwa upande wa Tanzania, mradi huu utapita kwenye mikoa 8, wilaya 24, kata 132 na vijiji ninaambiwa zaidi ya vijiji 186. Mikoa ambayo bomba litajengwa ni pamoja na mkoa wa Kagera, mkoa wa Geita, mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Tabora, mkoa wa Singida, mkoa wa Dodoma, mkoa wa Manyara na kumalizia mkoa wa Tanga. Mikoa 8 bomba hili linapita. Lakini miongoni mwa wilaya zitakazopitiwa na bomba hili ni pamoja na Geita, pamoja na Chato, Bukombe na Mbogwe. Kwa hiyo mnaweza mkaona umuhimu wa pekee wa bomba hili kwamba linapita katika mikoa 8, linapita katika wilaya 24, linapita katika kata 100. Tathmini ambayo kwenye kilomita zote 1105 za upande wa Tanzania talipwa watu watakaoguswa na maeneo yao, kwa sababu ukiguswa shamba lako kwa mujibu wa sheria namba 4 ya mwaka 99 na sheria namba 5 ya ardhi ya mwaka 99 na kifungu namba G ambayo kila mmoja anastahili kulipa fidia. Kwa hiyo katika barabara hii patakapopita bomba, watu zaidi ya 90,000 wataguswa na watalipwa fidia, na fidia zinazokadiriwa zinafika bilioni 21. Mradi oye! Lakini pia patajengwa vituo, kwa sababu katika mradi huu wote kilomita hizo 1445 patakuwa na vituo. Vile vituo, maeneo yale ya vituo yatakapojengwa vitakuwa na vituo 14. Vile vituo, wale watu watakaoguswa na kituo hicho kwenye maeneo hayo, hela watakazolipwa ni zaidi ya bilioni 9.9. Mnaweza ninyi mkaona ni kwa namna gani shughuli hii ina muhimu wake.
Channel 10 Art, ni ya tofauti na ya kipekee.
Muhimu.